Praise God, my viewers, wherever you are watching me. I want to thank God for you. I want to thank God for this wonderful time. It is a divine connection so that we can share the word of God together. And I believe God is going to bless you through His word. So today we are reading in the book of Micah, chapter 6, verse 8. And the Bible says here, "He has showed you, O man, what is good, and what does the Lord requires of you, to act justly and to love mercy and to walk humbly with your God." I'll read again. He has showed you, O man, what is good and what does the Lord requires of you, to act justly, to love mercy, and to walk humbly with your God. My viewers, the Bible is telling us this morning, God has showed us what is good in our lives. And the Bible is asking us, what does God require from us? The Bible says, our God requires us to do justly. God requires, number two, to love mercy. Number three, to walk humbly with your God. My viewers, I know God has done so much for you and you have never paid him in anything. He has given you free life. I don't know if you can count what God has done for your life. God has blessed you with a good husband, with a good wife. He has blessed you with a beautiful children. He has given you money. God has enabled you to build a nice house. God has enabled you to buy a car. God has given you many things. God has been good and faithful in your life. The favor of the Lord has been operating in your life. But najua ya kwamba hata leo bado unangojea mengi kutoka kwa Mungu. Kuna mengine ambayo bado unaomba Mungu akutendee. Huenda ikawa unasema ya kwamba Mungu akinitendea hii au akinitendea moja, mbili, tatu, nitamshukuru sana, nitamtumikia, nitafurahi, nitasimama na kazi yake, nitasimama na watumishi wa Mungu, nitabariki kazi ya Mungu. Ndiyo, lakini nataka nikuulize swali, ni mangapi umemtendea Mungu katika maisha yako? Hiyo utajijibu mwenyewe, lakini hayo ambao bado unangojea Mungu akutendee, huyu Mungu aliyetenda mengine yaliyopita, hata hii ya leo Mungu anaenda kutenda katika jina la Yesu. Huyo Mungu aliyetenda yale atatenda pia yale bado unangojea. Yeye atafanya na yeye atatenda, maana yeye habadiliki. Lakini I want to tell you this morning, for God to move you from that level you are to the next level spiritually and materially, for God to move you from point A to point B, for God to lift you wherever you are. The Bible says clearly, God wants just us to do justly. To do justly simply means to do what is right before God, in God's eyes, to walk upright, to seek righteousness in your life, just to do justly. If you want God to move you from that level to the another level. Number two, the Bible says God requires us to love mercy. To love mercy simply means to have a compassion to somebody, To have a compassion to those people who are suffering, to those people who are poor, to those people who are in need. Hallelujah. To have a compassion to the work of God, to have a compassion to support the gospel of Jesus, to support the church, to support men and women of God. The Bible says, if you read Luke chapter 6, verse 36, the Bible says, be merciful, just as your Father in heaven is merciful. Hallelujah. To love mercy simply means to be ready to forgive whoever has offended you. Ready to forgive those who wronged you. Hallelujah. No matter how many times people have wronged you, people have offended you, but to love mercy is to be ready to forgive. Hallelujah. My viewer, if you read the Bible in the book of Matthew chapter 18, in the verse 21, the Bible says one day Peter went to Jesus and asked him, how many times am I supposed to forgive my brother who has offended me? Is it seven times? The Bible says Jesus said to him, not 7 times only, but 7 times 70 in a day. That's 490 times in a day, per day. So means God has allowed the people to offend you 490 times in a day. So to love mercy is to be ready to forgive your brother who has wronged you, who has offended you, who have gone against your life, against your wishes. Hallelujah. Number 3, the Bible says our God in heaven requires to walk humbly with him. To walk humbly with God means being with God always in your life. To walk with God in your life. To seek holiness in your life. To walk humbly with God inamaanisha kwamba kushuka chini, kubali mwongozo wa Mungu katika maisha yako. Kubali Mungu kukuongoza kila siku, kutaka yale Mungu anataka katika maisha yako. Hallelujah. To walk humbly with God is to live a righteous life, to refuse to be called a sinner all the time. Amen. Kuishi maisha matakatifu katika maisha yako. Ukitaka, maandiko nasema, ukitaka Mungu akutoe katika hali hiyo ambao wewe unapitia, katika kiwango ambacho uko kwa kiwango chingine, maandiko nasema Mungu anataka tu endelea kutenda haki, endelea kupenda rehema, endelea kutembea katika unyenyekevu, kuishi katika unyenyekevu. Kazi ya kuinua ni ya Mungu, kazi ya kubariki ni ya Mungu, kazi ya kubadilisha maisha ya mtu ni ya Mungu. Mungu anasema tu kupitia kwa neno lake ya kwamba tenda tu haki, fanya haki, zungumza haki, shiriki mambo ya haki, shiriki na watu wenye haki. Penda rehema, uwe mtu ambao uko tayari kumsamehe ndugu yako ambaye amekukosea, ambaye ameenda kinyume cha maisha yako, alikukopa pesa akakosa kukulipa, umsamehe katika maisha yako. Mungu atakupea ingine, maana Mungu ndiye ako na pesa na mali yote ya dunia. Anasema ishi tu katika unyenyekevu. Yale ambao bado unahitaji katika maisha yako, Mungu anaenda kutenda na katika jina la Yesu, maana yote kwake inawezekana. Kwa hivyo, mtazamaji wangu, Ninaamini ya kwamba umebarikiwa kupitia kwa hili neno la Mungu ambaye inasema kwamba Mungu anataka tu uzidi kutenda haki, kupenda rehema na kwenda katika unyenyekevu pamoja na Mungu, na yale unahitaji Mungu atatenda katika jina la Yesu. Kwa hivyo nataka kuomba na wewe na Mungu atafanya yale unahitaji. Amini, tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa sababu ya mtazamaji ambaye amesikia neno lako, ambaye imesema ya kwamba wewe unahitaji tu tutenda haki, tupende rehema na kwenda katika unyenyekevu katika maisha yetu. Yale ambayo mtazamaji anahitaji katika maisha yake, Mungu kamtendee, Mungu kafanye makubwa kwa ajili ya maisha yake, ukamjalie roho ya kutenda haki, hiyo roho ya kupenda rehema, hiyo roho ya unyenyekevu katika maisha yake. Ondoa kiburi, ondoa majivuno, ondoa nguvu ya giza katika maisha yake. Simama pamoja na yeye, hakuone katika maisha yake usiku na mchana. Yale ambaye anangojea, anakuomba upate kumtendea katika jina la Yesu. Naamini ya kwamba yote kwako inawezekana katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Sema amen. Mtazamaji wangu, ninaamini ya kwamba umebarikiwa na Mungu anaenda kufanya yale unahitaji. Ukitaka kuongea na mimi, kama kuna ombi, kama una support yoyote kwa ajili ya hii program, utatumia hii namba 0721 3986 22, 0721 398622, na Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Amen.